Boma la Utete. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni, watoto wanagombana.
Mimi napenda kusema karibu sana baba yangu, karibu nyumbani, jisikie uko nyumbani. Sisi ujio wako taarifa yake tunayo. Ila tu hapa kuna dharura, mama yako hapa ametoka kidogo, sisi anakusimamia masuala ya mashamba huko. Si unajua masuala ya kuagiza agiza naye sio. Kwa hiyo kaona bora akasimamie mwenyewe.
Kweli kweli.
Karibu sana, karibuni sana jamani.
Asante.
Karibuni, hapa ndo nyumbani.
Okay. Mamdogo? Okay. Nadhani hata mimi hapa sio mgeni sana. Na swala la mama kutokuwepo nyumbani hapa hilo nalijua, mwenzangu aliniambia.
Sasa
Na hata mwenzangu naye ametoka, taarifa ninayo. Unajua mimi mwenzangu nimemfunga GPRS.
kila sehemu unamuona baba
Kokote anakoenda mimi najua. Unajua watu tunalinda ndoa zetu. Hey. Sasa mamdogo, mimi nashukuru sana umenikaribisha, lakini mimi nimekuja hapa nyumbani nina sababu ya kunifanya nifike hapa. Unajua mama yangu, kwa hadhi niliyokuwa nayo mimi na ya mazingira sijayapenda kabisa.
Sasa
Kwa sababu nilizani nitakuja nitakutana na mama, ila kwa sababu naye mama mdogo ni mama, naona tu tuweke vitu sawa. Haya mazingira mamangu mimi sijayapenda.
baba, ndio tutafanya tena, ndo mazingira yetu tena, tushaumbiwa na Mungu alhamdulillah.
Unajua ukiwa na mtu kama mimi PDG Kipe mwenye hela zangu hapa mjini, alafu nakuja naoa eneo kama hili siku ya harusi namleta hapa babangu akaona hivi, inakuwa sio kweli. Kwa hiyo kuna vitu nataka nifanye hapa kwa ajili hata siku tunayokuja kufanya harusi hapa, watu wanaokuja waone kweli ameenda kuoa sehemu.
Yaani unataka kuja kutujengea nyumba nyingine shemeji?
Sana unauliza nini? Unauliza makofi polisi.
Sijaelewa, labda karabati atoa mabati mabati.
Yaani wewe usitaki kujua jamani.
Babako huyo au?
Hiyo ndo sababu mojawapo ilionifanya nifike hapa. Cha pili, nadhani nimekuja na mtu hapa mgeni, sura yake ni ngeni bado kwenu.
Sura sio ngeni, sura nzuri.
Huyu bwana ni msanii wangu. Huyu ni msanii wangu na manage, anaitwa Mautamu Mziwanda. Na hapa nilikuwa siji naye kwa sababu alikuwa Marekani kwa ajili ya show, na alivyorudi juzi kati hapa alikuwa Saudi kwa ajili ya kufanya video. Nikasema leo hapana, nije naye kwa sababu hapa yenyewe tupo kwa muda hivi ninavyokuambia leo inatakiwa tuingie nchini Kenya.
Yaani baba mtu wa kuingia na kutoka.
Si unajua mambo ya kibiashara. Basi kwa sababu na haraka haraka, nadhani baadaye kidogo msanii wangu ataonesha uwezo wake wa kuimba, mjue kama kweli mimi sipotezi hela. Shemeji, unasoma?
Mimi nimemaliza form 4 ila ilikuwa inabidi niende advance, lakini kwa sababu ya changamoto.
Sasa nasi ufunguke, mwambie huna ada ya kwenda shuleni. Ndio mzito na kila kitu.
Sasa anaongea mama mdogo.
Aka anajika nyuma nyuma sana. Changamkia fursa wewe. Bosi.
Ada sio kitu cha kukosa mtu. Shemeji, jiandae na kupeleka chuo. Na sio Tanzania. Nitakupeleka nchi nyingine kabisa.
Shemeji kweli?
Hivi nchi gani itamfaa kwa ajili ya chuo?
I think kama angekuwa tayari ana passport tungeenda naye Kenya.
Basi tena jamani.
Usijali shemeji.
Sasa
Utafurahi sana hapo bado.
Shemeji nipika wapi Kenya?
Utafurahi sana, surprise.
Hajawahi kufika.
Shemeji asante.
Wadhani huyu hajawahi kufika Kenya.
Usijali, usijali.
Toka hapo, wapi upige
Usijali.
hebu mwache mweza kupata bahati toka.
magoti? Bahati gani kwa bahati gani?
Ndio, kwenye bahati ya batiki.
Ndio apige magoti hivyo.
Jamani mwacheni, mwenzake tajiri.
Yule nadhani kawahi kufika Kenya? Hajawahi.
Basi asijali atafika.
Huyu hajawahi.
Shemeji hapo unajishughulisha na nini?
Mimi shemeji nipo nafanya tu biashara kuuza chips pale basi.
Okay, ndio ile biashara. Kwa siku unauza gunia ngapi?
Nimseme maana mwenzako domo zege. Yaani wewe unauza kisado tu. Kisado mwanangu.
Yeye anapima vya 200 vya 300 au kupimia?
Hapana, unajua kwa sababu ana msingi mdogo ndio maana anauza hivyo. Unaonaje nikakuagizia lori mbili za viazi?
Wewe shemeji kweli?
Yeah.
Maskini bye bye mimi.
Unajua ukipata lori mbili ukawa unauza utazungusha vizuri biashara yako.
Shemeji yangu nitashukuru, nitafurahi hatari.
Na usijali kuhusu hilo. Mamangu mdogo hapo, na wewe unajishughulisha na nini?
Zamu yangu. Sasa mwanangu, mimi mwenzangu biashara yangu vidogo vidogo tu, sina hata gharama. Mimi muuza vijora mtaa Kongo, nachukua vijora vijele nini vijicheni, biashara za kiumbea umbea za mama mama wasichana wasichana. Basi nikifika ninakopesha mama kiboko kijelo kinini nachukua.
Amna huyo mama mdogo mwizi.
Alafu wewe, mimi mama yako mdogo kuwa na adabu. Wewe chinzi nini? Ndio hivyo babangu mdogo, leja leja.
Afu huyu yani ana mdomo nyie huyu, hivi mnamuelewa huyu?
Baadaye atanikoma.
Mbona wasemeka kikojozi?
Okay, nimekuelewa mama mdogo. Unamjua Mwadi Cute?
Mwadi Cute mtandaoni TikTok ni mtu maarufu na namjua kutumia mtandao naona kwa watu.
Muuza vijora maarufu sana.
Namfahamu. Na yani soma nimemuona namuona watu katika TikTok hivi yani yeye katika mambo ya
Okay, Hamisa Mobeto?
We shemeji.
Mobeto anatangaza matangazo.
Ah, shemeji.
Pia hivyo babangu katika TV tunamuonaga mweze kukaa naye live sijai kukaa naye.
Sura ilionyesha ile siku kwenye TikTok pale.
Ah, ndio alionyeshaga mwanangu.
Juzi nilikuwa naye, naye ni mfanyabiashara naye maarufu. Hao wote Mwadi Cute na Hamisa Mobeto ni wafanyabiashara wazuri sana wa vijora. Nadhani wale mizigo yao wanaishukulia Mombasa na kuja kuuza hapa Tanzania kwa jumla na rejareja. Hamisa Mobeto juzi nilimwazima milioni 100 kwa ajili ya kuboost biashara yake. Nadhani nitakuweka naye karibu na wewe nikikupa mtaji wa milioni 100 muende wote Mombasa kuchukua mzigo na kuleta Tanzania kwa ajili ya kuuza jumla na rejareja.
Baba shukrani kama hujanipa
Usijali mama, hapana. Hapana, usijali.
Mama mdogo.
Usijali. Usijali mama.
Na changanyikiwa jamani.
Hey.
Usijali.
Utakuja kuuzwa.
Hapo shemeji.
Aku mimi na bwana wangu.
Wewe kwa bwana gani anakupa hela?
Bwana gani sema?
Kila siku unakopwa.
Bwana huyo mwenyewe Dula.
Ovyo.
Kwako kwani muulizo wema mdogo?
Hata kama zalishebedua
Unataka niibe, si bora nikope.
Wewe sema ukweli.
na kazi yani.
Kwa bwana ga?
Utaka welasi au?
Hai. Oho. Hapa lasta ingilia na vitu mimi nataka.
Hapana, usijali. Shemeji hapo.
Ana lolote. Na mimi. Yaani mimi nipo tu.
Sasa paka ufumwe rasta jamani.
Nipo single. Mimi kwanza ngoja. Mimi hapa hizi nywele umeona. Kwanza mimi nipo tu. Hizi nywele, yaani hizi nywele zote tunasukanaga. Kwa hiyo mimi nasuka tu nywele za mkono kama hivi sikasuka shoga yangu kanibaruza. Kanibaruza shoga yangu.
Hauna idea saluni?
Eh?
Saluni.
Mimi nasuka tu nywele za mkono za kawaida hizi. Za yaani hivyo ndio maana tunasukana na msusi mwenzangu.
Bas. Umepata saluni.
Kuna nini tena?
Hebu toa mkono bwana.
Kwa shemeji bana.
Kama una adabu wewe.
Samahani.
Nani?
Shemeji, umepata saluni. Nataka nikufungule saluni moja matata.
Wewe shemeji kweli?
Nataka nikufungule saluni, wasanii wote wakubwa wawe wanafika kwako kwa ajili ya kuwasuka.
Mamdogo, ngoja pale nikaongea na Dula hapa.
Wewe unaenda wapi? Alafu wewe mwangaza tujamaliza unaendelea.
Kwa Dula gani kidogo we?
Jamani, hebu wewe tulia. Muangalie. Mitaka kama mifiga.
Msimuwaze mama, msimuwaze, msimuwaze.
Haina shida. Nawaza location ambayo nitafungua saluni yako. Hivi pale kwenye flyover Ubungo utaonaje tukalipia, tukazuia gari zisipite, tukafungua saluni ya maana kabisa pale.
Pale nadhani panamfaa pale.
Panamfaa eh?
Shemeji kwanza stop kadi moja. Forever si ndio zile zimekaa hivi zibara.
Pale pale juu.
Ubungo.
Kwa juu pale.
Pale ndio inabidi tufungue
Kuona kwa kama kiorofani.
gari zitajua zenyewe zinapita hapa.
Tume. Mimi mwenzenu nishikeni. Nishike jamani.
Okay, basi mamdogo, kwa sababu muda unaenda, mimi naomba kidogo msanii wangu awape burudani ili muone hela zangu zinapotea au unawekeza kwa ajili ya baadaye.
Jamani.
Msanii wangu, hebu onyesha uwezo wako kwanza.
Ya, sawa. Hata nikisema nakupenda sana, utaniambia naropoka mana mimi na wewe tumezoeana hadi twanza fanana, basi naomba nipe nafasi niwe mwenyewe, usinigasigasi, chunga na sije kunitoa chozi nikakosa na usi.
Jamani.
Basi. Basi.
Yaani mimi bwana na katika TV tu mwanangu leo live.
Kaje Melody.
Kama Mario.
Jamani.
Basi
Kwa chake mmefanana kwa mbali.
mamdogo, naona
Hebu
Ah, kweli yeye tukafanana naye.
nizalilisha huyu.
mamdogo, Muda umeenda sana.
Sawa mwanangu.
Alafu natakiwa tuwahi ndege airport kwa ajili ya kwenda Kenya kwa ajili ya show ya kijana. Naona tusipoteze muda sana. Poteze muda sana, naona na chochote kitu hapa na vihela vya maji, hii mtakunywa maji.
Asante.
Hamna, usifanye hivyo, usifanye hivyo bwana. Upo na mimi mama.
Karibu sana.
Utafaidi.
Haipo hiyo niko mimi.
Utakula vingi.
Nginja nginja.
Utafurahi. Ah, usijali shemeji.
Boma la Utete, la Utete, boma la Utete.
Wenzetu mwanangu.
Okay. Bebe zote zinanielewa, mimi nataka mani. Bebe zote zinanipenda, mimi nataka show. Mke wangu nielewe, mimi nakupenda. Hakunaga mwinginewe, mimi nakuelewa. Kama makosa yapo, mimi nimekosea. Mke wangu nielewe, we mke wangu nakupenda.
Oba. Vipi mwanangu? Una shida gani? Yaani mbona sijakuzoea hivi mwanangu? Yaani kitu unachokiimba ngoja sikiliza kwanza kitu ambacho unachokiimba.
Bebe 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 wangu nakupenda sana. Hakunaga mwinginewe, wewe unaniweza. Hakunaga mwinginewe, wewe unanitosha. Nimefanya mengi sana, naomba unisamee.
Gani hichi mwanangu? Una shida gani?
Ndugu yangu, siko sawa kiukweli. Kuna mambo yananichanganya sana.
Hem, changamoto sasa ni nini?
Ndugu yangu, yani kuna muda napitia situation ngumu sana, lakini sina mtu wa kumwambia. Mke wangu
Ufanyaje?
Kaka, mke wangu anazingua sana.
Shemeji. Ehe, kimetokea nini?
Yaani iko hivi kakaangu, kuna shida ilitokea hapa katikati, tuligombana, tulipishana Kiswahili kidogo. Nikamwomba msamaha na yakaisha, lakini mke wangu nimemwomba msamaha na yameisha. Ninavyokuambia ndugu yangu, nina wiki ya pili sipati unyumba na ala mzungu wa nani.
Du.
Nashindwa kuelewa ndugu yangu.
Hiyo changamoto. Hiyo changamoto mwanangu.
Yaani kakaangu hata sielewi. Na naambia sasa mke wangu, mambo tumeongea yameisha. Kwa nini sasa hutaki kunipa tendo? Oh, mimi nimekusamehe lakini sio kwenye mambo mengine.
Oh, mbona umemzingua afu wewe mke wako alipokuwa mkaksi. Ai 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 ai. Ile siku tumerekodi hapo mrudi nyumbani saa 8 usiku babake kashindwa kufungulia mlango.
Hey.
Umeakanyaga pale.
Ndugu yangu.
Bwana.
Na hili swala linaenda kuwa gumu, na ndio maana ndugu yangu kiukweli kuna kitu nilikuwa nataka tuongee. Kaka, nilikuwa naomba ndugu yangu uende ukaniombee msamaha kwa mke wangu. Najua wewe ndio rafiki yangu wa pekee ambaye anakujua na anajua kabisa wewe ndio rafiki yangu ambaye tunashirikiana katika kila jambo. Naamini ukienda kuongea na mke wangu hawezi kukatalia kaka. Mimi nimebembeleza mpaka nimekoma.
Yaani hapa jinsi ulivyoniongelesha najaribu kuvuta picha inavyokutana naye yule face to face yule dada yule. Ai ai ai. Ila sio mbaya sababu shemeji tunafahamiana sana. Nitajaribu kwa upande wangu kuzungumza naye ili kama kuna misunderstanding yoyote ambayo umeifanya, hii mambo ya clear tufanye kazi.
Boma la Utete, mama na la mama.
Yaani jamani mnani kuna makusudi mimi mpaka nachoka. Asa natoa kisasadu changu mpaka ya sasa hivi, yani tangia muda mrefu nimeweka 2% jamani. Na tabia mbaya kama nini?
Anayetumia kiswaswadu kwenye nyumba hii nani?
Naye kile inakuhusu naye shobo.
Unachapa umbevo si mtatumia nyinyi babu, sisi tushavuka level hizo kitambo sana.
Kwa hiyo kabla ya msimu nafasi mmeanza maisha katika kiswaswadu.
Hatutumiage simu vitu kama hivyo, mama mdogo vipi wewe?
Afu toka mama kaondoka anajikuta kwamba yeye ndo sasa katumiliki sisi. Yaani yeye sijui anajikutaje humu ndani.
Kana unatakaje? Kula kwenyewe na kulisha nini unatakaje?
Utakuja kwenda mbio maisha kibinadamu mama mdogo ujue.
Yaani nyumba hata ishika.
Wewe na mjabo umeutolea wapi?
Mwenzangu nimeutoa huko kwa bwanangu lasi kamfa kwa mtu na kufanya kunipa jaba.
Kumfa kwa mtu wapi? Sema umekopa umepewa jaba mshamba wewe.
Na wewe na kelele si bwana karudi na jaba kuko akirudi mikono mitupu. Kajiongeza bwana wewe. Peleka jaba ndani.
Kwa kaka kuna na mimi wa kukopa unaponiona sura yangu ya kukopwa.
Sasa kuja na jaba la nini sasa humu ndani? Sasa nafasi yenyewe ndio hivyo bwana.
Mpenzi wangu
Nini bwana tunaangushana saa hizi?
Nini? Wewe
mwanangu vipi?
Bwana unaye mama mdogo.
Toka kuna wewe. Mama vipi?
Mimi nahisi
Keke! Jamani mwanangu anazaa pazuri jamani. Mwanangu anazaa panono. Mwanangu kakota dodo kwenye mpela. Jamani, pambe tu usitaki kuniambia mwanangu tayari.
Bado ukae umkanye binti yako kazalia nyumbani eti mgela kaza na tajiri. Yaani jifanyeni hivyo hivyo. Na inachoropoka yaani popote hapo.
Wewe acha uchawi, nyinyi mtoto mdogo utalisi uchawi.
Na bado.
Hongera mwanangu.
Na sasa nakuelekeza maisha ya kweli. Umeona wewe mtoto wako? Mimba si hatukatai baridi si tumboni kwako wewe. Umeona anapozaliwa, umtafute pa kumpeleka somo ndani, humo ndani bado tupo kibao.
Wewe muache bwana wewe. Koma wewe. Ni rasta ile.
Akome nini anaongea ukweli?
Tena wewe. Mama nenda katoa usitie pressure mwanangu. Sije katoka mimba tajiri.
Wewe mbona huyo mwenyewe uondoki mama?
Niacheni mwanangu jamani.
Umeona wewe mtoto wako?
Sikiza, niacheni mwanangu.
Wewe mama mdogo wewe.
Somo ndani sasa.
Wewe samahani.
Yaani si hivyo, huyu mama mdogo ndo anaelea.
Oa, umeona mtoto wako somo ndani.
Wewe tulia.
Aende huko kwa basi yake.
Unacheza dhahabu. Nenda mwanangu.
Nyie msiletee maisha yao. Mimi nawaambia maisha ya kweli.
Bwana mniache, niko pale kama itachoropoka hiyo.
Wewe na nini una bahati?
Na itachoropoka hiyo.
Toka. Nenda mama.
Haifiki kokote.
Jamani dadangu sitamwambia nini jamani.
Atafute pesa la kuna kuishi mtoto wako somo ndani.
Akaishi wapi?
Boma la utete, la utete, boma la utete, utapeli na uongo wa mapenzi. Boma la utete, la utete, boma la utete, tabasamu vimefichwa vingi. Boma la utete, la utete, boma la utete, utapeli na uongo wa mapenzi. Boma la utete, la utete, boma la utete, tabasamu vimefichwa vingi.
Wa vipi hapo?
Shwari shwari kiongozi, inakuwaje?
Ya, yupo wapi?
Yupo ndani hapo mzee.
Ah,
Karibu.
Oh babe, karibu.
vipi? Fresh vipi?
Safi, vipi?
Nzuri. Ah, naona kijana anachakalika tu hapo.
Yeah, si unajua tena vile ofisi yetu iende fresh.
Ya, mimi ndo napenda mwanamke ambaye yani anachakalika chakalika. Vipi mbona nimepita nyumbani kule nimeona umefungwa fungua hamna.
Oh, shit. Ni sawa, nilitembea nayo.
Ah, hamna shida. Vipi kusukula mjomba?
Jamani, sina mambo mengi kichwani, nilikuwa nimeamka nikawahi kuja ofisini, maana alinipigia simu kuna tatizo kidogo. So maybe tukitoka hapa tuende tukale babe. Au unasemaje?
Ah, ndio hivyo bwana. Yaani mke wangu yani nina ghadhabu na hasira na changamoto.
Changamoto gani hizo kipenzi, na kwa nini kuniambia toka muda?
Ah, si unajua katika hali ya kutafuta maisha kipindi nipo South, nilipata hela nikawa namtumia bi mkubwa atengeneze nyumba. Tuma sana hela, yani nimetuma sana hela, nimetuma sana hela. Yaani nakuja kurudi nakuta kibanda, yani kibanda tena chenye milango miwili.
Okay baby, sorry. Naomba nikuulize kitu. Kwani zile ulikuwa unamtumia nani?
Hela nilikuwa namtumia bi mkubwa atengeneze nyumba, lakini cha ajabu narudi South nakuta kibanda chenye milango miwili.
Hapana baby, unajua mzazi ni mzazi na mzazi akosei bana, labda alitingwa na shida, matatizo fulani hivi. Kwa wewe kuwa huru, sawa? Usimlaumu sana mzazi, sawa? Just be free babe. Yaani wewe kuwa na amani, yani kwangu ni kama kwako, na mimi nakupa heshima zote kama mume wangu. Kwa hiyo yani hata usijali. Feel free.
Hamna hela, ndio hivyo na unafezea, yani mwanaume hatakiwi kwa mwanamke.
Okay, just feel free at home, okay? Yaani wewe kuwa na amani, cause nakupenda sana. Sawa?
Ah, sio kesi mama mtu. Alafu siku hizi hizi mbili kuna sehemu nataka unisindikize. Kuna vijana wangu nataka nikaonane nao, wao ndo wana kusanya kusanya hela, nataka nikakusanye mzigo. Si unajua tena sielewi. Bi mkubwa ndio hivyo ananizungusha hela zangu.
Oh, si yule kijana wako last hivi. Huwa simwamini. Ila kwa sababu ndo unafanya naye kazi, ila sina imani naye tu.
Vipi kakutongoza?
Hapana, yani kipindi haupo nilikuwa simuelewielewi, so yani huwa simwamini. Yaani tuachie tu aishi tu.
Basi sawa, ngoja hapo nichonge chonge kwanza kidogo ndo niende kula.
Oh, but kipenzi nimekumisi. Napenda kupitiza hizo mada lakini kwa nini?
Dada, shikamo. Sijambo. Huyu dada naye. Yaani umekuwa kimya sana. Alafu sasa mbona simu zako hazipatikani patikani? Yaani ukipiga mara inatumika mara haipatikani. Mimi sasa sielewi. Naona unanichanganya, umeniachia majukumu. Ugali nimeuona, ugali uko lele lele. Sasa mimi kila nikikaa nawaza sana nafanyeje? Ugali nimeuona tena pambe hatari. He, ugali nimeuona, ugali lele lele, ugali nimeuelewa. Nimeuelewa hiyo shoga yangu. Ah, pale mko umepata udugu wangu. Dada, kila mtu kaidiwa furushi lake. Mimi nimeambiwa napewa msingi mama mdogo. Mwali mgulotoka mtume kwa uombea. Sasa lakini sasa sawa sawa. Wanakuja. Aha. Ina maana wakija nimshirikishe na shemeji nyumbani pale. Kwa hiyo sasa bei gani? Ah, dada milioni 100. Kwa hiyo dada, mimi nataka nikuulize swali. Kwa hiyo nataka shida zako sasa umalizie humo. Ah, babu acha ubabaifu kama unauza ng'ombe. Hata ng'ombe hauzi bei hiyo. Haya, maana mimi nitafanya wewe ndo mwenye mtoto sasa. Mimi nina jipya tena. Mimi mbuzi yangu kamba. Sawa. Sawa, nitafanya hivyo. Na sasa dada, basi fanya mpango unapatikana. Alafu kama vipi urudi? Kama utamkimbia mwanao mpaka lini? Ah. Maana mimi naona kama unaniachia majukumu, nimechoka mwezi mtoto wako wenyewe imeshindikana. Ndio hivyo.
Afisa! Makubwa afisa mweamua kujilipa.
Boma la Utete. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni. Watoto wanagombana, hawasikilizani kabisa, mtaa mzima unawaona, mtaa mzima wawaongelewa. Boma la Utete, kila kona story ni wao tu, ile nyumba, ile nyumba, mama mlevi, watoto wavuta bangi na watoto wa kike malaya, watu barazani wanarushiana maneno makali kuliko panga. Jirani anachungulia pazia, hawa tena wameshaanza.